Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Emmanuel Tutuba amesema Watanzania wengi wamekuwa wakipata changamoto ya urejeshaji wa mikopo kwenye sekta za kifedha kutokana na wengi wao kutokuwa na uelewa wa elimu ya fedha. Mwandishi wetu ana ripoti zaidi.
Ni uzinduzi wa mtaala kwa wakufunzi wa elimu ya fedha waliorasimishwa, tukio lililofanyika jijini Dar es Salaam. Kuzinduliwa kwa mtaala huu kunakwenda kuwa mwarobaini tosha wa kutatua changamoto kwa Watanzania ambao wamekuwa wakipata changamoto kwenye sekta za kifedha. Akizungumza kwenye uzinduzi huo, Gavana Tutuba amewashauri wananchi kabla kwenda kukopa kuzingatia vipaumbele vya shughuli ya kufanya.
Sema watu wa middle class ndio tatizo zaidi. Anakuwa hana mpango aina moja, anakuwa na mipango mingi. Yaani yeye huwa hata hafikirii kosti ya mkopo ikoje, wala hafikirii akafanyie nini ule mkopo. Yeye anachojua ni kwanza fedha aichukue, halafu anaamini akishakuwa na fedha mkononi, hiyo shughuli ya kufanyia hizo au ya kutumia itajipanga yenyewe. Yaani ukiwa mtu wa kuchukua fedha bila kuwa na shughuli ya kufanyia, ujue moja kwa moja hiyo fedha itaisha na hautakuwa umepiga hatua yoyote kwenye kuondoka hapo ulipo.
Kwa mujibu wa Gavana Tutuba, kumekuwepo na hulka kwa baadhi ya wakopaji wanapopata fedha ya mikopo kubadilisha vipaumbele vya awali, jambo alilolisema linachangia kwa namna moja ama nyingine changamoto ya urejeshwaji wa mikopo. Kupitia tukio hilo, Gavana Tutuba amesema ni vyema elimu ya fedha ikafikia makundi yote ili wananchi wengi wawe na ufahamu juu ya masuala ya kifedha. Hata hivyo, Gavana Tutuba ametumia fursa ya uzinduzi huo kutoa maelekezo mbalimbali kuhusiana na mtaala huo.
Mtaala huu utakapokuwa unatumika, kama wawezeshaji wataweka ubunifu wa mifumo hii ya kidijiti, watakuwa na fursa ya kufikisha elimu kwa watu wengi zaidi na kwa kushirikisha wadau mbalimbali ili kufikia azima yetu tuliyojiwekea ya lile lengo la asilimia 80 ifikapo 2028.
Sauda Msemo ni naibu gavana wa udhibiti na msimamizi wa sekta ya fedha BOT, anaeleza mtaala huo utakavyoshirikisha baadhi ya sekta ili kuwafikia Watanzania wengi.
Somo la elimu ya fedha linajumuishwa katika mitaala ya vyuo. Hatua hizi mbili zinawezesha elimu hii ya ujuzi na masuala ya fedha kuwafikia walio mashuleni na vyuoni, yani wale ambao ni on schooling population.
Kando ya tukio hilo, baadhi ya washiriki nao hawakubaki kubainisha jinsi walivyopokea mtaala huo.
La uelewa kwa bima na fursa zilizopo kwenye bima, faida za bima. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yamezingatiwa kwenye mtaala huu. Watu watafundishwa faida, ni kinga zipi unazipata kwenye bima na wakati gani ununue bima. Kwa hiyo mtaala utatengeneza watu wengi sana ambao watafundisha aina mbalimbali za bima.
Kuzinduliwa kwa mtaala huo hakuna budi kuungwa mkono ili kufanikisha elimu ya kifedha inawafikia Watanzania walio wengi. Bruno Bomola, Tumaini Habari.